Baba na nguvu zako zitulinde, tusaidie Baba katika ibada leo, tukutazama wewe peke yako Mungu unayedumu milele na milele. Tunataka Baba tukutazame ili kwamba Mungu tuishi kulingana na mapenzi yako, ili na sisi Baba tuwe watu Baba wanaotazamwa, wanaovutia kwa mwenendo Baba na matendo yaliyo safi mbele zako. Tusaidie Mungu, tuwezeshe ibada la leo, tuinue na tusaidie, tumiliki Bwana Yesu kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu amenena tena mwenyewe Tazama, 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 ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena tena mwenyewe Amen. Amen, amen. Tufungue katika nyimbo za wokovu namba 55. Katika nyimbo za wokovu tupate kwa nani faraja ya roho? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Uwapi msingi wa kutegemea? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. 55 katika nyimbo za wokovu. Tupate kwa nani faraja ya roho? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Uwapi msingi wa kutegemea? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, Upendo wa ndugu watoka kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Hilo ndilo tegemeo letu na mwamba wetu. Amen. Karibu ndugu Kasikile, ushukuru Mungu. Wahusika wazungushe kapu la sadaka.
Bwana wabariki. Namshukuru Mungu sana kwa anayoendelea kunifanyia katika maisha yangu, kwa ulinzi, kwa mambo yote. Nazidi tu sana kumshukuru Mungu. Ilikuwa juzi tu hapa tulikutana na wakora, lakini hawakutuzuru. Hata vitu ambavyo walifanikiwa kuvibeba, baadaye Mungu alinisaidia tena kuvipata. Nashukuru sana Mungu kwa jambo hili. Tena nashukuru Mungu kwa kunisaidia kwa hali ya magonjwa, ananiponya vile vile hata katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu anazidi kunionekania licha kwa yote yanayotokea, lakini bado ananivumilia na kuzidi kunirehemu pale kwenye sijafanya vizuri. Namshukuru sana Mungu kwa hilo pia. Ni mengi tu zaidi ambayo tunaweza tukashukuru Mungu, lakini kwa ajili ya muda ningetaka kuimba wimbo ambao huwa naupenda sana, ambayo inasema mara moja tu. Jana imepita, sijafanikisha jana vile nilivyokuwa ninataka. Leo ndio yangu, yawezekana kesho nisiwepo. Ndio huo wimbo unasema, ni wa kizungu, wanaojua watanisaidia. Sijui ndugu ngelinisaidia iwe kwa biti ndio itakuwa sawa. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Show me the way, Well, Jesus, you know, if you look and behold, there's worse now than pushing and shouting and sprouting my mind. Lord, for my sake, teach me to tell.
Asante Baba kwa Kalvari Yesu. Asante Baba kwa neema yako ya ajabu uliyotushindia Baba hapo mtini Kalvari. Si kwamba Mungu tulistahili, bali wema wako Baba na neema yako ya ajabu inayoshinda maarifa kila mwanadamu ilitukomboa Baba na uchafu wetu wote Mungu, ilitukomboa na dhambi zetu zote Baba. Asante kwa Kalvari Yesu. Asante Bwana Yesu. Neema yako Baba endelee kuwa pamoja na sisi. Madhihirisho ya kutufia Kalvari Baba endelee kuwa pamoja na sisi. Tunakuomba Baba neema yako isingetuachilia kamwe. Sadaka ya Mungu itakase. Bariki wana na binti zako ambao amekutolea kwa jina la Yesu. Amen. Karibu ndugu Shemasi. Ambapo kuna tangazo. Msalaba Bwana Yesu, Yesu.
Amen. Hatuna shukrani nyingine kuzidi hiyo, ni kwa ajili ya msalaba, kwamba kila anayetoka duniani anapowasili kule hana budi kusujudu mbele ya msalaba. Tunashukuru sana kwa ajili ya msalaba, unatuvuta kwake, ingawa shida na mambo madogo madogo. Na shukrani. Shalom kanisa, nashukuru Mungu wangu Yesu Kristo kwa zawadi ya uponyaji alionipa. Wiki jana nilikuwa nimesumbuliwa na pepo za magonjwa, ila kwa rehema zake nyingi akaniponya. Pia ninashukuru watoto wa Mungu kwa kunizunguka na kwa kuniombea. Jina la Bwana libarikiwe. Anashukuru dada Christina Andrea. Dada Christina, nashukuru Bwana kwa kumponya. Salamu ndugu Walupa, anatuma salamu kwenu nyinyi nyote. Kuna salamu kutoka kwa dada Neema Pascal, anatuma salamu. Nilichukua fursa hii kukaribisha kama kuna ndugu yeyote ametembelea madada, kama labda kwa muda mrefu sana tumekuwa bila wewe ama mgeni yoyote, tunapenda kukaribisha. Kama ukiwepo na mmoja tutafurahi kufanya hivyo. Yes. Nafikiri ndugu yetu hapa tumekuwa naye kwa muda. Karibu sana ndugu. Nasahau jina. Yes, Frere Mfaume. Tunafurahi sana kuwa na wewe. Karibu sana. Na Mungu akubariki. So tunachoacha kipindi ni kwa ajili ya neno. Nafikiri tumekuja tumejiandaa tukiomba neema ya Yesu tusaidie. Ni kipindi muhimu sana, wakati wa kukula. Zamani niliposikia watu wakisema ni wakati wa kukula, nilikuwa nashangaa sana, wakati wa kukula. Nataka kula neno. Sasa mimi hivi wanakula nini? Wanakula aje? Ndio wanasikia tu wanakula. Ni wakati wa kukula. Yes, ni lugha ngumu kwa mtoto mdogo. Lakini kama wakubwa, chakula hiki kinakuliwa kwa kusikia. Na maandiko yanasema tunakula tukiwa wima na tumefunga mikanda kiunoni. Nia zetu ziko straight. Hakuna kuwazawaza tena mambo mengine, ni kenyewe tu. Mtu akila chakula mzuri kama umepikiwa chakula kile unapendaga, unakuwa busy hata hutaki watu kuzungumza, mtu kuambia mambo mengi. Unakuwa tu kula kula kula. Wanasema adabu mezani. Ukisumbuliwa hivyo unasema vipi? Adabu mezani. Tulikuwa tunasoma kule Kongo kule. Adabu mezani. Yaani mtu akiona kula hataki usumbufu. Nafikiri pepo ikikujia utaiambia wewe demu, adabu mezani. Sio kitu kuuma sana ya neno sema wewe adabu mezani wewe. Usikia hali yoyote mbaya unaiambia adabu mezani. Karibu sana ndugu, Mungu akubariki.
Maana kila mwenye pumzi anatakikana msifu Bwana. Kwa ajili ya msalaba hakuna mwingine wa kusifu. Amen. Msalaba wa Yesu we, msalaba ulileta wokovu wangu, msalaba. Yesu Bwana wangu mimi, msalaba wa Yesu we, msalaba ulileta uzima wangu, msalaba.
Mungu kwa ajili ya upendo wake. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Tutafungua Biblia zetu bila kuchelewa katika kitabu cha Yuda.